Kikosi cha Yanga wana Jangwani wamekuwa na dhamira mbaya sana kwa upande wa kikosi cha Simba wekundu wa Msimbazi. Yaani walianza na Jonas Mkude, JR Nungunungu, lakini hatimaye sasa hivi pia wapo kwa Barbara Gonzalez ambaye alikuwa ni Chief Executive Officer wa kikosi cha Simba, inamaanisha kwamba alikuwa ni CEO, lakini kwa maamuzi ya Barbara baada ya kuweza kujiuzulu na kuandika barua, basi unaambiwaje? Yani nasubiriwa siku, tarehe na wakati sahihi kabisa kwa kuweza kutambulishwa kwa Barbara Gonzalez kwenye timu ya wananchi kikosi cha Yanga wana Jangwani. Yani ukisikia maumivu kwa mara nyingine tena, yani ilianza kwa Jonas Mkude, lakini pia hatimaye kwa Barbara Gonzalez. Lakini sio jambo la kutisha wala pia la kustajabisha, kwa sababu imekuwa ni jambo la kawaida sana kwa baadhi ya watu kutoka Simba kuelekea Yanga, kutoka Yanga kwenda Simba, yani kama ilivyokuwa kwa Haji Sunday Manara. Yani hakuna mtu pia alishaye kutegemea kwamba Haji Sunday Manara atakuwa kwenye klabu ya Yanga wana Jangwani, lakini pia hatimaye muda wakati pia umeweza kuongea. Basi cha msingi ni kuweza kushow love, kuweza kusubscribe.